Kwa hiyo mimi nakushukuru kwamba umelikubali hili, nenda ukatekeleze majukumu haya ambayo ni muhimu sana kwa kuzingatia sheria. Kwa upande wa Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe, nakupongeza kwa kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa sekta ambayo ni muhimu sana. Nimekuwa nakusikiliza sana bungeni, michango yako imekuwa ni mizuri, unatoa analysis ya namna ya kilimo kinaweza kikaleta production, kikaleta effect katika uchumi wa nchi yetu. Analysis zile zimeniimpress na nilizipenda. Sasa zile zilikuwa za bungeni, nataka sasa ukaziweke kwenye practical. Kwa hiyo ndio maana nimekuweka Wizara ya Kilimo. Hayo yote ya theory uliokuwa ukiyazungumza bungeni na tukafurahia, sasa yakawe kwenye practical. Sasa ukaya practice kweli kweli. Na mimi nina matumaini makubwa kwa sababu huwezi ukazungumza tu theory alafu practical ikakataa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba yale ambayo uliyafikiria, yale ambayo umeyashauri, sasa kayatekeleze. Na mimi ni matumaini yangu kwa sababu sekta ya kilimo ni sekta ambayo ni muhimu, mchango wake unatakiwa vizuri. Sekta ya kilimo ina changamoto nyingi, ina wizi pia mwingi. Ninafahamu changamoto inazozipata, kwa mfano bodi ya sukari inafanya kazi nzuri sana, lakini inapigwa vita sana, na nilikuwa nasubiri tu waziri aivunje na yeye angekipata cha mtema kuni, lakini hajaivunja. Nataka nieleze ukweli kwa sababu ile bodi inafanya kazi nzuri, lakini inapigwa vita kweli na wafanyabiashara wa sukari ambao walizoea kuitumia sukari kama white gold, ambapo tumesema hapana, kwa sababu gap sugar tulionayo katika nchi yetu ni ndogo, haiwezi kawa exaggerated na kuwa tunaletewa masukari ambayo ni ya ovyo, yamesha expire, yanakuja kuletwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo haya yote na mengine nendeni mkayasimamie. Mazao ya kilimo, wananchi wapate biashara. Kilimo ni biashara. Akilima korosho, akilima mahindi, akilima nini, kikalete faida, ili kusudi wananchi wetu wakapate utajiri kutokana na kilimo. Na mkaendeleze pia katika kilimo cha kisasa. Na nina uhakika ninyi Wizara ya Kilimo mkishirikiana na wizara nyingine kama Wizara ya Biashara na Jeshi la Magereza ambalo bado kilimo hakijaleta impact kule kwao, mnaweza mkaleta matumaini makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo ni matumaini yangu hayo mkayajoin vizuri, mkakabili changamoto. Changamoto zipo, lakini mkisimama pamoja kwa umoja wenu, changamoto mtazimaliza. Mtazimaliza. Nafahamu kwa mfano sasa hivi kuna tatizo kule Kagera, tumewaambia watu wauze korosho, wauze kahawa. Kahawa ile wawekezaji wa nje wanaotaka kununua waje, lakini ni lazima wanunue kwa shilingi 1,500 na kuendelea, kwa sababu kuna michango ambayo inatakiwa kulipwa kwenye halmashauri zetu na kwenye serikali. Wafanyabiashara wachache wachache wameanza kuwadanganya wananchi, fedha zimeshapelekwa kule za kulipia kahawa. Sasa wafanyabiashara wa namna hiyo ambao wanawadanganya wananchi kwamba wasiziuze korosho nani kahawa, wao watazinunua, ni lazima washughulikiwe kwa mkono mkubwa.